Usalama wowote ule hapa, tofauti na mara ya kwanza wakati anajenga, angalau tulikuwa na uhakika, lakini saizi amani haipo kwa sababu mamba ni wengi, ni wengi kupita kiasi.
Kwa hiyo huo uzio umejengwa, lakini bado una matatizo kwa sababu tayari umebomoka. Maana hata wamama sasa hawaingii kuoga wala watoto waogi, tumekataza kwa sababu ni hatari kwa baadaye. Mimi mwenyewe ni karibu mara tatu kwa miaka tofauti nimepona kwa mamba. Amewahi kupanda juu ya mtumbwi kugombana naye mimi na mamba, lakini kilichoniokoa ni Mungu aliniokoa baada ya kumpiga na kasia niliyokuwa naye akaruka. Kwamba serikali ivune mamba hawa ili tuweze kupata mahitaji ya lazima humu.
Kwa hiyo serikali tunaiambia sasa wapunguze mamba waziwazi, huku wamezidi. Zamani wazee walikuwa wanavua mpembeni humu, lakini sasa wanaogopa, vijana ndio wanajituma.
Tishio kubwa tulionayo ni tishio la kuhusu mamba. Mamba wamekuwa ni wengi ambao wamekithiri, ambao wamefika hatua wanatoka mpaka pembezoni, wanatoka kwenye.